Juzi Ijumaa usiku, ndugu mmoja akapiga simu, yuko huko bara, anasema nimepigiwa simu huko nyumbani,
Yesterday or the day before yesterday at night, a brother made a call from very far in Cape Country. He said, I've received a call from home.
lisaa limepita, anaambiwa mwanangu anaumwa na kichwa.
An hour ago, I'm told my son has headache.
Hivi nimepigiwa, hata ameanguka chini, hata kuongea hawezi, anaunguruma hapo chini, kichwa kikali.
I'm now told that he's collapsed and he cannot talk. He's roaring down there. They saw severe headache.
Nakupigia na ni mhubiri yuko huko, lakini anaamini Mungu wao.
So I'm making a call to you. And he's a preacher, he's there. But then he believes in God of.
Nakupigia, ukipiga magoti ukumbuke.
I'm calling you that when you kneel down, you remember this.
Nikamwambia siku piga magoti,
It's not until when I kneel down,
maana huyu mtu anaamini huyu.
because this man believes.
Njia ziko nyingi, lakini amekimbilia kwa Mungu.
There are so many ways, but he has run to God.
Nikamwambia saa hii funga macho hapo ulipo,
I told him, right now, close your eyes where you are.
kwa imani yako, kwa ajili ya mwanao.
According to your faith, to heal your son.
Anasema ni msichana, hata sijui alimaliza form 4.
Then he said he's a girl. I don't know, he has completed Form 4.
Haya, funga macho.
Okay, close your eyes.
Si nikipiga magoti.
It's not until when I kneel down.
Mhalifu msalabani akasema, Bwana nikumbuke.
The robber at the cross said, Lord, remember me.
Na Yesu amemwona, amemwamini.
And Jesus had seen him and had believed in him.
Hakumtukana, hakumfyolea.
He never insulted him. He never rebuked him.
Amesema huyu ni mwana wa Mungu huyu.
He said he's son of God.
Tena hadi mpaka nitakapoenda.
It's not until when I go.
Akamwambia ni saa hii tutaingia.
He told him, right at this time you're going to enter.
Mtu aaminie ni saa hii.
Anyone who believes it's at this time.
Na kama si saa hii, kama si saa hii, ni saa hii.
If it's not at this time, if it's not at this time, then it is now.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Ni saa hii, na kama si saa hii, ni saa hii.
It is at this time, and if it's not at this time, it is now.
Tukaomba, ilikuwa ni saa 2 kama na nusu hivi.
So we prayed. It was about 8:30 there.
Saa 4 na dakika 40, 38, anapiga tena.
At around 10, 10:48 there, he made a call again.
Namwambia nakuamsha, pole.
He said, I'm waking you, I'm sorry.
Nimesikia kusukumika nikupigie.
I feel I'm urged to call you.
Nimepigiwa simu baada ya maombi, ameinuka baada ya nusu saa, hata anatembea, hata anakula ugali, hata amepona, hata ndio nimeona hata kusicha asubuhi na kuamsha, namwambia bado niko macho.
I received a call after the prayers. She has stood up after half an hour. Now she's able to walk. She's now preparing food. That's what I've seen. That is not, don't you not come. Then I told her, I'm still awake.
Mimi usingizi wangu silali, hata saa 6 huwa naiangalia hivi mara nyingine.
I don't sleep, in fact. Even at 12 o'clock, I'm still awake.
Mungu amefanya, maana baba huyo aliamini.
God has already done it. Because that father believed.
Alafu wewe univunje moyo wewe, hati enzi ya kupona imeisha, sijui ilienda na baba zetu ali.
And then you discourage me here. That the times of healing is gone. I don't know it went with.
Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Kwa waaminio.
To those who believe.
Amen.
Amen.